Kunikaribisha kwa sababu pia mngeweza kukataa kwamba hatutaki kuonana na hatutaki kukutana na huyu mtu, lakini kwa mapenzi yenu, busara zenu ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, mkasema huyu ni kijana wetu, amezaliwa kusini hapa, amelelewa na ndugu zetu, familia zetu, sio acha aje tuzungumze naye mawili matatu. Kikubwa kilichoniletea hapa mimi ni kuwapa faraja na kuwafanya mtambue kwamba tuko pamoja kwa hali yoyote ile. Tuko pamoja kwa hali yoyote. Kidogo ni chetu, kikubwa ni chetu pia. Na nisipoteze muda sana, wakati natoka kuja huku nilipata idadi kwamba katika chama cha wasioona kuna watu takriban ya 102, 100 na ngapi? Nani? Safi. 110 na ngapi?
Wako 111.
111. So nikasema basi ningekuwa na uwezo wa kurahisisha njia, kwa sababu nilipewa ushauri pia kuna fimbo za kuwezesha kutembea hapa na pale katika matembezi ya kila siku. Tukaambiwa kwamba zikipatikana fimbo kidogo kunakuwa na urahisi wa kufanya shughuli za hapa na pale na kutembea kwenda hapo na hapo. So ningekuwa na uwezo mkubwa sana basi ningehakikisha kuwa watu wote wanapata, lakini kwa uwezo wangu mdogo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia tukapata idadi ya fimbo takriban 30. Fimbo takriban 30, kuna sio haba. Basi tukianza na hizi na mimi naweza tosha, lakini tutazikabidhi katika chama cha wasioona. Kwa chama nadhani atajua kwa nani anahitaji kwa muda huu, nani anahitaji kwa muda huu. Nadhani wakati wengine pia Mwenyezi Mungu akitujalia basi inshallah tutaendelea kuwezeshana.